Hatimaye taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba inasemekana ahadi ya waziri wa zamani na mbunge wa Iramba Magharibi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba imetimia baada ya kuzama mfukoni na kukamilisha ahadi hiyo. Ni ahadi ipi? Pengine ulikuwa huifahamu. Nikukaribishe na ili niweze kukufahamisha, basi jiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Mfahamishaji ni mimi Johnny Martin. Sasa tuelekee mitaa ya Twiga na Jangwani. Hatimaye ahadi ya waziri wa zamani na mbunge wa Iramba Magharibi Mwigulu Nchemba imetimia baada ya kuzama mfukoni kwake na kufanikisha usajili wa beki kisiki wa Lipuli Football Club na timu ya taifa ya Taifa Stars Ali Mtoni maarufu kama Ali Sonso. Mwigulu ambaye ameweza kufanikisha usajili huo ikiwa ni sehemu ya ahadi yake kwa wanayanga pamoja na wanachana, ambapo aliwahi kuahidi kuweza kuwasaidia kusajili mchezaji mmoja wa ndani atakayependekezwa na benchi la ufundi. Hivyo pesa yake imeweza kutumika kuweza kumsajili mchezaji huyo. Lakini chanzo cha habari ambacho kimeipitishia taarifa hiyo kupitia Champion na imesema kwamba tayari Mwigulu ametimiza ahadi yake kwa kufanikisha usajili wa Ali Sonso, hivyo hadaiwi lolote, kwani pamoja na kwamba mchezaji huyo hajatangazwa hadi sasa, ila ukweli ni kwamba uwepo wake Yanga msimu ujao umewezeshwa na Mwigulu Nchemba. Na nukuu, wanasema hivi: tunashukuru baadhi ya ahadi za wadau wetu zimezidi kufanywa kama ilivyopangwa, ambapo utaona kati ya wengi walioahidi kuweza kusaidia Yanga katika swala la usajili wamefanya. Ahadi ilitolewa na mbunge huyo na kwamba atasajili mchezaji mmoja wa ndani na tayari ameshakamilisha hilo kwa kumsajili Sonso, na kilichobaki kwa sasa ni kuweza kutambulishwa tu, kimesema chanzo makini kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Lakini taarifa ambazo zipo zinasema kuwa Mwigulu alimtumia mmoja kati ya wabunge kwenda kwenye kambi ya Taifa Stars nchini Misri hivi karibuni na kumalizia mazungumzo machache yaliyokuwa yamebaki, na hivyo dili hilo limeweza kukamilika, ama dili hilo tayari limekwisha kati ya Ali Mtoni maarufu kama Ali Sonso kuweza kutua sasa rasmi ndani ya klabu ya Yanga. Hizo ni taarifa ambazo zinazungumzwa na inasemekana kwamba Mwigulu Nchemba amekuwa sehemu ya hilo kuweza kufanikisha usajili wa mchezaji huyo. Sasa Yanga kesho wana mkutano na waandishi wa habari majira ya saa 5 za asubuhi pale kwenye makao makuu ya Yanga, nazungumzia mitaa Jangwani. Kwa hiyo huenda pia zikatangazwa taarifa hizi ama zikazungumzwa jambo hili ambalo nimekupenyezea kwa wakati huu. Kwa hiyo subiria pia kesho kupitia kwenye mkutano wa waandishi wa habari ni kitu gani ambacho kitazungumzwa, nitakuja ni kufahamishe kwa undani zaidi. Sasa undani huo ili upate, basi subscribe sasa, na baada ya hapo basi taarifa zote zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin, tukutane tena wakati mwingine.